Hiyo fitina yangu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizo kamati nikizitaja kwa haraka haraka, kuna kamati ya miundombinu kuhakikisha kwamba miundombinu ya michezo yote iko vizuri. Kuna kamati ya mawasiliano, hapa tunaona kabisa watu wa mawasiliano wanaingia hapo. Kuna kamati ya fedha, hizi kamati ndogo zile, kwa hiyo tunaangalia masuala yote ya fedha yakaa vipi. Kuna kamati ya tiba na kinga. Sasa kinga ni ile kinga ya kisayansi, sio ile kinga nyingine. Kuna kamati ya ulinzi na usalama, kuna kamati ya sheria, kuna kamati ya masoko na matangazo, kuna kamati ya uendeshaji matukio, kuna kamati ya usimamizi wa timu, kuna kamati ya volunteer. Na hata kwenye usimamizi wa timu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niruhusu niseme tuna marejeleani wetu pale. Sasa hawa wanaingia hapa kwenye usimamizi wa timu, sababu wamepita humo, ni vizuri kueleza wale vijana wapite katika njia gani. Kuna kamati ya mapokezi na malazi, kuna kamati ya mashabiki na watazamaji, kuna kamati ya usafiri na usafirishaji. Sasa hizi ni kamati ndogo zitakazokuwa chini ya kamati inayoongozwa na mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Tanzania, Dr. Chira Tenga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana imefanyika draw ya AFCON 2025. Sisi kama wizara tulikaa na TFF pamoja na wenzetu ZFF tukakubaliana tunataka tupige hat-trick ya AFCON. Tumecheza AFCON 2023 ambayo tumecheza mwaka huu. Tunataka tucheze AFCON 2025 ndio ambayo draw yake imefanyika jana, lakini tunataka tucheze AFCON 2027. Ile 2027 Mwenyezi Mungu ameshatupa, kwa sababu sisi ni wenyeji, lazima tutacheza. Kwa hiyo tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunacheza AFCON 2025. Tumeona draw jana. Katika kundi letu kuna DRC ambaye kwenye viwango vya FIFA ni namba 12 barani Afrika na namba 63 duniani. Timu inayofuata ni Guinea ambayo katika viwango vya FIFA ni namba 15 barani Afrika na namba 76 duniani. Anayefuata ni sisi Tanzania ambapo katika viwango vya FIFA ni namba 32 barani Afrika na namba 119 duniani. Na timu ya mwisho ni Ethiopia ambayo ni namba 42 barani Afrika na namba 145 duniani. Sasa tuna kazi kubwa. Wakati tunajiandaa kufuzu kwenda AFCON iliyopita tulikuwa kwenye poti namba 4. Safari ya jana tulikuwa kwenye poti namba 3. Nataka Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapokwenda kwenye AFCON ya 2027 tuwe kwenye poti namba 2. Na baada ya hapo tutakapokwenda kwenye AFCON nyingine 2029 na mkakati wa kwenda World Cup 2030 tuwe kwenye poti namba 1. Na hili linawezekana kwa mikakati ambayo serikali imeiweka kwa kushirikiana na TFF, inawezekana. Sasa nimesema hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu tunaiongezea kamati ya Kenya jukumu moja pamoja na maandalizi ya AFCON 2027, mtusaidie kufuzu 2025. Sasa nikiona hii kamati ilivyobobea, najua swala hili limeshakuwa jepesi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeomba nije nikaribishe uje uzindue rasmi, lakini ninakuomba ufanye mambo makubwa matatu. Kwanza ni uzinduzi wa kamati ya AFCON 2027. Lakini jambo la pili, nataka kuomba uweze pia kukabidhi mkakati wa maandalizi ya AFCON 2027 ambao umeandaliwa na wataalamu. Na jambo la tatu, Kama tutakupendeza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uje utupe maelekezo stahiki, kwa sababu wewe sio tu waziri mkuu, kwa sifa zote ambazo umezitaja katika sekta ya michezo. Basi sisi leo tutakaa hapa tumeshika kalamu na karatasi kupokea maelekezo yako kwa namna ya kuendana ili tuweze kufanikisha jambo hili. Na kama sijakaribisha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwashukuru sana Katibu Mkuu na timu yake kwa namna ambavyo wameandaa mpango huu mzima. Lakini washukuru wadau wote ambao wameungana nasi, yakiwemo mabenki. Nimeona benki pendwa ya CRDB imetulia pale. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme sasa nikukaribishe uweze kuongea na hadhara hii, na kupitia hadhara hii uweze kuongea na Watanzania popote walipo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.